Hali ya sintofahamu imeibuka katika kikao cha wafanyabiashara wa mkoa wa Kagera na viongozi wao baada ya kushindwa kuelewana, hali iliyopelekea wafanyabiashara kulazimika kususia na kuondoka wakati kikao kikiendelea. Wakiwa nje ya ukumbi wa shule ya Bukoba Sekondari uliopo katika manispaa ya Bukoba, wameongea na vyombo vya habari na kuweka wazi sababu zilizopelekea kikao hicho kutofikia tamati, huku viongozi wao wakieleza utaratibu waliokuwa wameuandaa.
Kwa majina naitwa Jamali Kalumna, ni mmoja wa wafanyabiashara katika manispaa ya Bukoba, mbali na kazi zingine ambazo nazifanya, lakini pia na mimi ni mfanyabiashara ambaye nalipa kodi ya serikali pia. Kimsingi kilichotokea hapa ni jambo la kusikitisha sana. Wameitwa wafanyabiashara wa manispaa ya Bukoba, wengine wametoka katika wilaya mbalimbali wamekuja hapa baada ya kuitwa kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika biashara zao. Lakini kitu cha ajabu kilichotokea ambacho kinasikitisha kimsingi kwamba hiki chama cha wafanyabiashara mkoa wa Kagera TCCIA baada ya kuita wafanyabiashara hapa, wafanyabiashara wakaeleza kero walizonazo, watu ambao wanapaswa kujibu zile kero hawapo, kwa maana ya mkurugenzi hayuko hapa, kwa maana ya watu wa TRA hawako hapa, na taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana moja kwa moja na swala zima la wafanyabiashara. Sasa hii kitu haiwezekani, unaandaa mkutano mkubwa kama huu, watu wanaacha shughuli zao, wanafunga biashara zao, wanakuja hapa. Yaani inakuwa kama mchezo wa kuigiza. Walipashwa hawa watu wote ambao wanahusika katika taasisi mbalimbali, wafanyabiashara wanapoongea kero zao wapate majibu. Kwa hiyo kilichotokea, watu wameona kwamba ni mchezo fulani unafanyika, watu wameamua kutoka katika ukumbi na kuondoka kwa sababu wameona kwamba watakachokizungumza hapa inawezekana matakwa yao yasifike kule ambako yanatakiwa. Kwa sababu mimi naamini kabisa ili maendeleo yawepo, nguvu kubwa ni hawa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara, wanalipa kodi, na kodi ndio zinasaidia kuendeleza maendeleo ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo hao ni watu muhimu sana, sio watu wa kuwachukulia tu kwamba wanaweza wakaja hapa watu wakakaa pale wakaongea mambo yao bila hawa watu kusikilizwa.
Kwa jina naitwa Abubakar Omar Bawaziri, ni mfanyabiashara wa Bekari, Azania Bekari. Nimesikitishwa sana na kikao hiki. Kimeandaliwa vizuri na mwenyekiti. Shida yetu kubwa na kero zetu kubwa sana ni jambo moja, haswa ni mashine. Mashine zile zinatusumbua sana, sio hapa, kwa Tanzania nzima. Sio hapa, na tunapigwa faini za ajabu za kila aina. Sasa leo tulitegemea kwamba atakuja meneja wa TRA au atatuma mwakilishi wake ili atupe hoja za msingi kuhusu swala nini la mashine. Zile mashine hatupewi guarantee, tunanunua, lakini zile mashine zikikosekana tunapigwa faini ambazo ziko hazina msingi. Hivi nikizungumza mimi juzi nimeingia na ndege asubuhi kuja kufunga bekari tatu katika mkoa wa Mbeya ambazo tumewapa vifaa vyetu wanashindwa kuendesha biashara. Kwa hiyo tumekuja kufika na nikaenda mpaka TRA nikakutana na meneja nikaongea naye. Na meneja akawa amenielewesha jinsi ya kuweza kufanya, nikamwambia lakini bado mkoa wenu umeshatushinda kufanya biashara na watu wenu tumewapa vifaa wanashindwa kutuingizia pesa. Tunaamua sasa tutoe vyombo vyetu vyote tukafunge bora Kahama na sehemu zingine. Sasa leo cha ajabu zaidi, leo tumefika hapa tukategemea wale walengwa watakuwepo, na nilifurahi sana mwenyekiti alichokuwa amekifanya. Nikaona kwamba mwenyekiti huyu kweli ngangari. Sasa baadaye nakuja kuambiwa kwamba hakuna meneja, sijui hakuna mkurugenzi, sijui hakuna nani. Sasa tunaongea na nani? Afisa biashara hatuna, tunaongea na nani? Mnashindwa kututia hata basi wabunge ambao wanatuwakilisha mbele, watutie hata makatibu wao tuongee nao, wajue wananchi wao tunapata tabu gani. Hili jambo limetusikitisha sana.
Kwa majina naitwa Ladislaus Gerard Rutananukwa, mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo mkoa wa Kagera. Lengo la kikao hiki kilikuwa ni kikao cha ndani, kukaa na wafanyabiashara ili kutambua changamoto wanazokabiliana nazo kwa madhumuni ya kuyafikisha kwenye ngazi za juu au vyombo husika ili apatiwe ufumbuzi. Tumekuwa kama jumuiya ya wafanyabiashara tumekuwa tukipokea maoni ya mtu mmoja mmoja. Sasa tuliona kwamba maoni ya mtu mmoja mmoja isingetosha kwa sababu wafanyabiashara ni wengi na wana changamoto tofauti tofauti. Kama nilivyosema, hiki kilikuwa ni kikao cha ndani cha wafanyabiashara peke yao na chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania, ambayo pia ni taasisi inayoshughulika na kuboresha mazingira ya biashara au na kutatua matatizo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo hatukuwa tumelenga kuwaita watu wowote kutoa majibu, kwa sababu tulikuwa kwanza tunaangalia ni maeneo yapi yenye matatizo ili tutakapowaita tuweze kuwaita kwa pamoja, kwa sababu bila kusikia kutoka kwao tusingejua tumuite nani katika kikao hiki. Lakini wafanyabiashara naona kiu yao ilikuwa kupata majibu leo.
Kwa kuwa sasa hawakuweza kupata majibu leo, basi wakaamua kuondoka kwenye kikao. Lakini tunasema hivi, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa unzi. Na kwa sababu sisi tumepewa jukumu la kuwasimamia, kuwasaidia wafanyabiashara, kuimarisha au kuboresha mazingira ya biashara kwa kushirikiana na serikali na taasisi zake, hatutaishia hapa. Lakini tulichoona ambacho sisi kwetu sisi ni kama ushindi kwamba message imeweza kupelekwa kwamba kuna haja kubwa ya viongozi wetu kukaa na kuwasikiliza wafanyabiashara. Baada ya kikao hiki kama nilivyosema, sisi tutakwenda kuutaarifu uongozi kuonyesha ile kiu ya wafanyabiashara kwamba ni kubwa kuliko sisi tulivyotegemea. Kwa hiyo kikao kiweze kuitishwa katika muda mfupi. Bahati nzuri kutokana na michango ya wajumbe au wafanyabiashara tumeshatambua ni maeneo gani ambayo yana uhitaji au yana shida kubwa.
Majina yangu naitwa Nicolaus Jovini Basimaki, ni mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Kagera. Wafanyabiashara walikuwa wamefikia hatua fulani kupitia hizo kero wakiwa wana hasira kubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo sisi tumekubaliana na TCCIA kwamba tuitishe kikao cha pamoja, tusikilize changamoto lakini pia na mapendekezo ya wafanyabiashara, kwa sababu tunaamini kwamba huu ni mwaka wa fedha ambao tunamaliza mwaka 2020-2021 tukienda katika mwaka wa fedha wa 21-22. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi hiki yapo yanafanyika maboresho. Kwa hiyo zipo changamoto za kisera, lakini zipo changamoto ambazo zipo chini ya halmashauri kwa maana ya sheria ndogo ndogo. Kwa maana hiyo, hali hii ya wanachama ya wafanyabiashara walipohudhuria wametoa maoni yao mengi sana na mapendekezo yao, na tumeyachukua. Sekretariat ya TCCIA na sekretariat ya Jumuiya ya Wafanyabiashara wote tumepokea maoni yao, lakini mwisho likaibuka hili jambo la service levy ambalo baadhi ya wanachama na wafanyabiashara wamepelekwa mahakamani. Kwenye maoni yao wameonyesha hasira kubwa sana hadi kufikia kikao hiki kisiweze kufikia mwisho, wakiomba viongozi kwa maana ya mkurugenzi, kwa maana ya uongozi wote wa serikali, TRA kwa maana ya meneja, TARURA na taasisi zingine ambazo ni wadau wetu wafanyabiashara. Kwa hiyo kikao hiki akikuweza kufikia mwisho baada ya kuibuka hiyo hoja ya service levy. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona ni sehemu tu ya mafanikio, kwa sababu hizi kero wangelibaki nazo, kitendo cha kutoka kwenye mkutano ina maana wanapokuwa wamebaki kule bila kusikilizwa kero zao ama kutatuliwa matatizo yao, hii ni sehemu ya changamoto ambayo sisi tuliona jambo hilo kwamba tukikaa nao wataweza sasa kuaddress na sisi tupate maeneo ya kuweza kushughulikia changamoto zao, kwa maana ya kukaa na uongozi wa serikali na taasisi.